Yesu Kristo atarudi mara mbili, lakini watu wengi wanasema atakaporudi mara ya pili.
Mhm.
Nasema nataka nifafanue. Atarudi mara mbili. Atarudi mara ya pili. Kwa mara ya kwanza alishakuja, alizaliwa kama sisi.
Yes.
Atarudi mara ya pili atakapofika mawinguni, tutakaponyakuliwa kwenda kumlaki.
Na tutakapomlaki. Mhm.
Watu wale wameishi katika yeye wataenda mbinguni, watakaa kwa miaka 7.
Mm.
Kisha atashuka mwishoni mwa miaka 7.
Aha, kwa hiyo taratibu hapo, taratibu kaka pole pole. Wakinyakuliwa wale miaka 7, wale walionyakuliwa watakuwa mawinguni, watakuwa mbinguni.
Watakuwa mbinguni, wanamlaki mawinguni, kisha watakwenda mbinguni.
Kwa hiyo wale waliobaki ndio wanakula za uso kwa miaka 7.
Waliobaki sasa ndio wanaanza na balaa la dhiki kuu.
Okay. Okay. Okay.
Balaa la dhiki, ambapo dhiki kuu itakuwa miaka 7.
Okay.
Na kwenye dhiki kuu miaka 3.5 ya mwanzo itakuwa inaanza wakati vita kubwa sana itakuja baadaye, ambapo mtu mmoja atajitokeza anaitwa mpinga Kristo, ambaye huyo ndo atakuja atajionesha yeye ndio anaweza kuleta amani duniani na nini na nini, na kila mtu anabidi akubaliane na yeye na atakuwa kiongozi wa dunia nzima.
Okay. Mhm.
Na huyo mtu atataka, ndio mambo ya huyo utambulisho, lazima utambulishwe, uwekwe chapa
Chapa ya.
Mm.
na nini, huko kwa Biblia inaandikwa
Naelewa.
6 6
Nakuelewa
666 na nini,
6.
666
umeelewa? Sasa katikati ya ile miaka 7 ya dhiki kuu, yule atatengeneza amani ya Waisraeli na mataifa wanagombana, lakini katikati atawageuka, itakuja tena kupigana tena kupigana tena, hata Waisraeli watakuwa wanazidiwa.
Mm. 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 Mm.
Ndio mwishoni mwa miaka 7. Lakini ndani ya miaka 7 ndio dhiki kuu, na mabalaa yote na mashida yote yatakuwepo.
Mm. Yatakuwepo.
Nzige, magonjwa mabaya kama makorona yanatakiwa yawe kipindi kile.
Kipindi hiki
Kutakuwa kuna nzige wana vichwa vya simba, wana mikia ya nge, na wamesema hawa
Mm. Jesus.
Mzigo.
watakuja kuwatesa na kifo hakitakuwepo wakati huo.
Sasa kwa nini haya makorona yamekuja sasa hivi?
Sasa najaribu tena kufafanua nieleze ya kwamba
kidogo cha mtoto hicho.
Mm.
haya yote yatatimia ndani ya hiki kizazi.
Kipindi cha miaka 7. Mm.
Anasema kizazi hiki
Kizazi hiki
Hichi cha
hakitapita
hakitapita
pita ambacho
hata hayo yote nilikuwa nayafafanua yatimie.
hata yatakapotimia.
Yaani hayo yote yako ndani ya miaka ile wastani 93.4.
thank you ya miaka, yes. Sawa.
Lakini miaka inaanza kuhesabiwa lini? Inaanza mwaka 1948 ilipozaliwa Israeli.
48. Yesu.
Sasa ukijumlisha 1948 mpaka mwaka, ukijumlisha na 94 sasa kwa wastani utapata 2042.
Bonge la ufunuo.
Ngoja, 1948 jumlisha
48
Kalkuleta imepona.
imepona, jumlisha
94 ndio
94 napata 2042.
2042.
2042, si ndio?
Yes, hii ni Biblia imesema hivi.
Mhm.
2042, hayo yote tulikuwa tunayazungumza hapa yatatokea kwenye kipindi hicho.
Ngoja kwanza kaka, hebu taratibu sasa.
Sasa hapo kidogo na data.
Hiyo elfu ngapi hiyo unasema? 2000?
2042
Kwa hiyo anajaribu kusema kwamba kwa vile ambavyo wewe umelitafakari hili neno, unadhani 2042 ndio yani ndio
Ndio.
ndio anakuja mzee.
Yaani ndio yatakuwepo hayo
tunanyakuliwa au unasema
Haya yote niliyozungumza, kunyakuliwa kumo humo ndani, dhiki
yatakapotimia.
Hey!
Magonjwa mbalimbali.
kuu iko humo ndani, na kurudi kwa Kristo
Hebu ngoja tuchukue. Sasa hivi ni 2000 na ngapi?
20
nani?
20.
20.
Toa 42.
Mwinjilisti pole pole, hebu twende taratibu.
Yaani tuna miaka 22.
2042 sasa hivi tumebakiza miaka mingapi kufika hiyo?
22.
Miaka 22 imebaki.
Mm.
Yaani ina maana kuna watu hapa tunavyogusa 50 fulani hivi kitu kinashuka.
Mm. Ndo kitu. Bwana, yani Mwenyezi Mungu tusaidie, inatisha sana.
Mimi hoja yangu kubwa, hamtaki kuogopa.
Mm.
Ambacho mimi ninaomba sana kwa unyenyekevu ni kwamba watu wawe tayari, kwa sababu muda si mrefu yuko mlangoni.
Yuko mlangoni.
Sasa tukisema hivi, okay, 1100 mtu, na hii ni imani yangu na mimi silazimishi mtu kuamini ninachokiamini, lakini mimi ninajua haya ninayasema kwa sababu ninamwamini Kristo
Amen. Sawa.
Amen.
na ninasoma Biblia kwa msaada wa Roho Mtakatifu, na weka mambo mengine yote pembeni.
Yeah.
Hiki kitu ni kweli na hakika, na ukikisoma ndicho kilichoandikwa.
Mm.
Sasa kisichojulikana ni siku wala saa, lakini wakati Yesu aliueleza wote,
Ndio huo.
Wote.
wote ameueleza.
Sasa mtumishi hapo tufanyeje sasa?
Mtumishi, samahani kidogo hapo. Samahani kidogo hapo. Kwa hiyo inaonekana kwamba 2040 na ngapi?
Sasa
Na mbili.
Na mbili.
na mbili,
Kwa hiyo 2000 kuanzia na 2020 hapo tutaanza kuona baadhi ya ishara zitaanza kuona.
vitu vingi vimeshaanza kuwepo mpaka sasa.
Vimeshaanza.
Mpaka sasa ndio hizi corona, mambo ya corona.
Mpaka anazungumza taifa litatoka kupigana lingine, Unajua siku hizi vita sio za mpakani kama Tanzania na Uganda. Hapana, inatoka nchi huko inaenda kupiga mtu huko. Umejua?
Mm.
Taifa litatoka huko kwenda kupigana wengine na magonjwa na nini.
Kipindi tumeshakianza kwa ufupi sasa.
Yaani hapana.
Eh.
Kipindi cha miaka 7 cha dhiki kuu
Bado
Ba.
bado.
Sawa?
Kipindi cha dhiki kuu kitaanza baada ya unyakuo, kwa sababu wateule wa Mungu hawatapitia kipindi cha miaka 7.
kunyakuliwa. Sasa kwa hiyo unachojaribu kutuambia hapa ni kwamba of course.
Mm.
Kwa hiyo unachojaribu kutuambia ni kwamba unyakuo uta take place between now kwa mfano mpaka 2042.
Ndiyo. Sasa tafsiri yangu ya Biblia, kama kizazi ni miaka 94, Israeli imezaliwa 48,
Mm.
Ndio.
ukijumlisha ni 2042, 2042 ndani yake mimi nitatoa miaka 7.
Ndio. Yeah.
Ndani ya hiyo 42.
Nitatoa miaka 7 kwa sababu ni miaka ambayo mimi sitakuwepo, kwa sababu ni kipindi cha dhiki kuu.
Ah, nimekuelewa. Naomba useme na mimi sitakuwepo. Yaani useme tu wewe mwenyewe hata na sisi tutaje.
Na mimi pia basi sitakuwepo.
He, jamani.
Kama sisi hatutakuwepo.
Hallelujah.
Amin.
Hebu toa tuone inapungua mingapi hapo.
Mimi nitakuwepo lakini
Tukitoa 7 inabaki 2035.
ulimwengu wa roho.
2035. Sasa nitakuongeza kitu kimoja. Ukisoma
Imepungua tena?
na kwenye Biblia imeandikwa, nitatoa mfano mmoja mdogo. Kwa mfano kanisa, unajua kanisa ama wateule wa Mungu, watu wanaoishi katika Kristo hawatakuwemo kwenye dhiki kuu.
True.
Sawa.
Kwa dhiki kuu ni kwa ajili ya watu wawili, Waisraeli, watoto wake ambao hawakumkubali Kristo, wengine si wote mpaka leo, na wale wengine watakokuwa wamebaki. Sisi wengine tutakuwa tumeepusha. Sasa ukisoma kwa mfano Wathesalonike wa kwanza 1:10. Wathesalonike wa kwanza 1:10.
Okay. Okay. I say, unajua haya mambo kidogo yanatisha, lakini
Hapana, hautaki kutishika. Kubwa tukumbushane kwamba vitu hivi ni kweli na hakika. Wathesalonike wa kwanza 1:10 inasema na kumngojea mwanawe kutoka mbinguni ambaye alimfufua katika wafu, naye ni Yesu mwenye kutuokoa na ghadhabu itakayokuja. Kwa kama tutaokolewa na ghadhabu inayokuja, maana yake sisi hatutakuwa sehemu ya ghadhabu.
Sawa. Sawa, kweli.
Amen, amen.
Ghadhabu ni dhiki kuu.
Hapo nimekuelewa.
Amina.
Dhiki kuu. Kwa sisi tunaomtumainia Kristo hatutakuwa sehemu ya dhiki kuu.
Ghadhabu.
Kama hatutakuwa sehemu ya dhiki kuu, ghadhabu ya Mungu, hasira ya Mungu, maana sisi tutakuwa tumeondoka hapa kabla.
Amen.
Na kuondoka tafsiri yake nini? Kuondoka, watu wengi wanadhani ukianza kuongea habari za bwana vipi unataka ndio unataka kufa nini? Mbona unaongea habari za Hapana,
Lazima tukesha
Kunyakuliwa.
hapana, hapana, hapana.
Maana nitaka kuuliza swali hilo sasa hivi.
Sisi wengine hatutakufa.
Kufa. Amen.
hapo. Sawa, mimi ndio napenda.
Na waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza wakati wa unyakuo, alafu na sisi wengine tutabadilishwa, alafu tutakutana nao mawingu.
Watafufuliwa. Amen. Hallelujah. Umenielewa hapo Ima?
Sasa hiyo ndio struggle ya kila muumini, yani hiyo ndio kupambana kwako, usiikose ile ya kunyakuliwa.
Kwa kweli. Jamani, mmesikia hayo maneno?
Ukiikosa ile umeliwa.
Manake sasa hebu nipe tu dondoo za ukikosa kwa yule atakayebaki. Yaani kama mbili.
Atakaye baki ni mambo mabaya sana. Ukisoma Ufunuo, ukianza Ufunuo
Pole iko vizuri. Sio anasema yeye ni andiko. Tuende kwenye Ufunuo.
kuanzia Ufunuo
Mstari wa sura ya
sura sio
Kwa sababu sasa pale ndio umebakizwa. Kwa sababu okay, kwa hiyo sasa yule anayenyakuliwa ni kama kuna sumaku tu.
wewe umebaki.
Yaani Yesu akija, wewe mwenye sumaku unampandi, wewe ndio unapanda juu nding,
Tunapewa mabawa.
Yani kama tuko hapa sisi sasa, sisi tumesema tu tunaondoka.
unapanda. Wote.
Angalikuwa mtu hana si wa imani.